Asante watazamaji wote mahali popote huko, tunakukaribisha katika jina la Yesu kwa kipindi chetu cha neno la uzima. Karibu sana. Masaa kama haya huwa tuko on siku kama ya leo, masaa kama haya, ili tuweze kuendelea pamoja kwa kusikiza neno la uzima. Tuombe na tuweze kuendelea. Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kipekee ili Bwana tuweze kushirikiana pamoja na mpendwa na wapendwa katika sehemu mbalimbali. Ili neno lako Bwana unapolitoa halirudi bure, bali linakamilisha kusudi lako. Linapotoka Bwana hapa kwa Yesu linaenda kila maeneo ambayo linaanguka, na Bwana nina imani ya kwamba litaweza kutekeleza kusudi lako. Ninakushukuru Bwana, ninakuinua kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mtazamaji wangu, katika jina la Yesu, tunaenda kusoma katika kitabu cha Exodus ama Kutoka, mlango wa 12 kuanzia mstari wa 11 hadi 14. Kama uko na Biblia yako, naamini ya kwamba hapo nyumbani mahali ambapo uko ni vizuri kuambatana pamoja nasi ili uone ya kwamba kila ambacho tunafanya hapa ama lile ambalo tunasema hapa si maneno ya mwanadamu, si maneno yangu, bali ni neno la Mungu. Ndio kipindi chetu tunaita neno la uzima. So popote ambapo uko, kama uko karibu na Biblia ama Biblia yako iko kwa simu, kwa muda mfupi ambatana pamoja nasi tukisoma pamoja, nami nitabarikiwa kwa sababu utakuwa unapata ujumbe na una proof ya kwamba kweli ni neno la Mungu. It's a real word of God. So tumesema ni 12 kuanzia mstari wa 11, amen, 12, wacha tuanze 12. This is how you are to eat, with your cloak tucked into your belt, your sandals, okay, that's verse 11, your sandals on your feet and your staff in your hand. Eat it in haste. It is the Lord's Passover. It is the Lord's Passover. On the same night I'll pass through Egypt and strike down every firstborn of both people and animals. And I'll bring judgment on all the gods of Egypt. I am the Lord. The blood will be a sign for you on the house where you are. And when I see the blood, I'll pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt. Mtazamaji, tunamesoma pamoja na tunaona kwamba hii ilikuwa ni sherehe ambayo ilikuwa inafanyika katika Agano la Kale, na ni kwamba ilikuwa inakumbushwa jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyoweza kukombolewa ama kuachiliwa na Farao na kuingia kuanza safari yao ya kuenda kule Kanaani. Tumeona hapa ya kwamba walikuwa wanakula, walikuwa wanaandaa sherehe hii wakikula kwa haraka haraka sana, na pale ni kwamba tumepata neno hapo Passover. Kwa Kiingereza kwamba ni kutoka na neno Passover, kwa Kiswahili tunaita Pasaka. Na pia kuna neno ambalo linaitwa Lord's Table, ambazo ni kwamba kama mwamini ningependa tuweze kusielewa pamoja kwa sababu inafanyika wote pamoja. So Passover ni kwamba mahali ambapo wana wa Mungu walipokuwa sasa wamejiandaa kuenda kutoka katika Misri, ni kwamba Mungu akaagiza ya kwamba kila nyumba ya Mwisraeli watoe kondoo waende wachinje, na damu yake hiyo kondoo wataitumia ili ya kwamba kuweka alama kwa mimo ya milango ya kila nyumba ya mwana wa Israeli. Kila nyumba ya Mwisraeli ilikuwa ya kwamba iwekwe hiyo damu.
Kwa nini iwekwe damu? Ni kwamba vile ambavyo tumesoma na kwamba wakati wa Mungu ulipofika ya kwamba sasa Mungu anaachilia wana wa Israeli waende, basi ilikuwa pia wakati ambapo umefika Mungu kuachilia hukumu juu ya Wamisri, juu ya miungu ya Wamisri. Taka kutangaza ya kwamba wakati mwingine hata kama wewe unapoamua kutumia shetani na miungu mingine, Mungu anaweza kuvumilia na wewe na ukaendelea ukaonekana kuwa unafaulu katika mambo yako. Lakini nataka kutangaza ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu wa haki. Na hapa tunaona kwamba wakati Israeli walipokuwa wanang'ang'ana, wanasuiliwa kutoka kwa sababu ya moyo wa Farao kuwa mgumu. Tunaona hapa kwamba muda wake ulipofika kwamba Israeli wanajiandaa kutoka, na Mungu naye anaona kwamba sasa pia anaachilia hukumu, judgment, kwa miungu ya wa Misri, miungu ya Wamisri ambayo kwamba ilikuwa inajaribu kuinuka kwa kutenda miujiza mbalimbali ili ya kwamba kuzuia mapenzi ya Mungu kutendeka. Unaweza kuwa mtu ambao uko na uwezo, unaweza kuwa mtu uko na nguvu fulani, unaweza kuwa mtu uko na watu ambao ni kwamba wanaweza kufanya wewe uonekane kuwa mtu wa uwezo, uonekane kuwa mtu ambaye uko na mamlaka, na hizo vitu vinavyokuzingira unaweza kuinuka kiburi ili ya kwamba usadiki ama usikubaliane na mwito wa Mungu ambao Mungu anaita watu wake. Mara nyingi tunaona kwamba wakati mtu ana nguvu, wakati mtu ana uwezo, mara nyingi huwa anakuwa na kiburi, na kile kiburi kinamfanya inakuwa vigumu sana yeye kunyenyekea na kuenda ama kutii Mungu. Na hivyo ni kwamba Mungu ni Mungu wa rehema. Wakati ambapo Mungu anapoona hivyo, mara nyingi ni kwamba Mungu huwa hastuki. Mungu anakuacha tu naendelea ukionekana kuwa umefaulu. Lakini kuna wakati ambapo ni kwamba wa judgment, kuna wakati utafika ambapo Mungu ataachilia hukumu juu ya hiyo kazi ama juu ya vile matendo ambayo unafanya katika ile na kiwango ama vitu ambavyo unafanya. Kumbuka ya kwamba kuna lolote ambalo litapita. Kila neno, kila hatua ambacho unatenda ni kwamba is accountable kwa Mungu. Sasa wakati huu ni kwamba naona Israeli ni kwamba wanaachiliwa na Mungu, na hapa kwamba Misri sasa inaingia katika hukumu ya Mungu, kwamba Biblia hapa inasema kwamba the gods and all for I'll bring judgment on all the gods of Egypt. Who are the gods? Kwamba gods, those are the gods that used to bring power. Basi ilikuwa zinaachilia nguvu za waganga na wachawi na miungu yote na uwezo wote ambao ulikuwa umezingira Farao kuwa mgumu. Sasa wakati ulifika ambapo sasa kwamba Mungu aachilie hukumu ili ya kwamba miungu hii nayo ikaweze kuproof ya kwamba they are powerless, they can do nothing, they cannot withstand God's purpose in life. Na hivyo sasa wana wa Israeli wakawa sasa kwamba Mungu akawaandalia kuhifadhiwa, kwamba hapa wakiwa pamoja living in one region, Mungu akasema akawaandaa ya kwamba damu hii itakuwa juu ya milango yenu, na ni kwamba wakati malaika wa upanga atakapokuja ataona hiyo damu juu ya mlango wa mwewe wa nyumba ya Mwisraeli na atapita juu. He will pass over. So that's why we call it Passover. So the angel could pass over the house of an Israel, ile nyumba ya Mwisraeli. Angel ni kwamba malaika alikuwa anapita juu yake, akienda kwa nyumba ya Misri, akiingia pale anatwanga mtoto wa kwanza, kuna kuwa na kilio. Akiona nyumba ya Mwisraeli anaona damu, ana pass over. Nyumba ya Misri kifo kinaingia.
Sasa wakati kulipotokea ni kwamba nyumba zote za Wamisri zikawa zimejaa kilio, kwa sababu maafa ilikuwa imeingia, na nyumba ya Israeli ilikuwa secure, kwamba wote walikuwa wako sawa, hawakuweza kukuswa kwa vyovyote. Ni kwamba Mungu aliwahifadhi kutokana na hiyo hasira ya Mungu ambayo Mungu alikuwa ameachilia juu ya Misri. So, kuna kwamba wana hawa Waisraeli wakawa sasa wanajiandaa kule kutoka, kwa sababu mwisho wa resistance ya Farao imeisha. Na hii sasa ikawa kwamba wakawa wanasherekea, na Mungu baadaye walipofanya hivyo, wakaenda wakaanza safari yao, wakaenda na kule nyuma tukawa na kilio kikubwa sana. So hiyo ni maneno machache ambayo nakupa ili tuelewe neno Passover jinsi ambavyo inavyotumika katika Agano la Kale, ambavyo sasa tumeona ya kwamba ilikuwa njia ambayo Mungu ameandaa to rescue Israel, au ameandaa kuona kwamba Israeli wahifadhiwe na Mungu wakati ambapo hasira yake imeshuka juu ya Wamisri, na kweli kulikuwa na kilio kikubwa sana ndani kila nyumba ya Misri, kila nyumba ambayo Wamisri walikuwa ndani. Namba 2 ni kwamba Mungu akaambia wana wa Israeli kwamba mstari wa 15 akisema kwamba and this day you are to commemorate for the generation to come to come to you and shall celebrate it as a festival to the Lord, lasting as a lasting ordinance. Na Mungu akawaambia kwamba sasa hii sherehe mtaendelea kuifanya mkikumbusha ile generation ambayo inakuja. So tunashukuru Mungu ya kwamba jinsi ambavyo Mungu alianza, alifurahia na kuona kwamba iendelee, Israeli waendelee kusherekea wakati ule unapofika, ni kwamba wanasherekea Passover. Nashukuru Mungu ya kwamba neno linapotoka kwa Mungu lina nguvu. So mpaka leo sherehe hii ingali inaendelea na tunashukuru Bwana kwa lile ambalo alilifanya. So tunaona kwamba mpaka sasa hivi watu tunaendelea kucelebrate Passover tukielewa chanzo ama mwanzo wake vile ulivyokuwa. Now tukisonga mbele, tukikuja katika New Testament. New Testament nakuja kuona kwamba mlango wa 26, chapter 26, Matthew chapter 26, the whole of 26 kwamba inazungumzia preparation ya last supper. Last Supper ambayo sasa inatoka inazungumziwa pale ya kwamba wakati ambapo siku ile ya Pasaka ilipokuwa inakaribia, kwamba Yesu akauliza wanafunzi wake ya kwamba ni wapi ambapo ninaenda kuandaa Pasaka, kuandaa sherehe hii ambayo ni ya Pasaka. So nataka tuone ya kwamba verse 17 inasema kwamba on the first day of the festival of the unleavened bread, the disciples came to Jesus and asked him, "Where do you want us to make preparation for you to eat a Passover?" Now, namaanisha kwamba wakati wa Yesu Passover was still active, na ni kwamba Yesu pia alikuwa ana sheria, alikuwa anatii neno la Mungu, oda ya Mungu, na ni kwamba wakati ule ambapo ni kwamba walipofika sasa, alikuwa anasherekea, ilikuwa inaandaliwa na kusherekea. Hasa wanafunzi wakakuja wakamuuliza kwamba je, na tuende tusherekee wapi ambapo tutaenda kusherekea hii Passover? Na hapa sasa ni kwamba kilikuwa chakula wakati ukisoma peke yako utaelewa kwamba wakawa na nyumba ambaye waliweza kuandaa hiyo sherehe, na ni kwamba endelee katika New Testament ukaita Last Supper. Last Supper, at the same time we can call it a last meal, ambaye Yesu alikuwa pamoja, alikuwa nayo ya mwisho hapa duniani, kwamba akaandaa wanafunzi wake wakaandaa hiyo sherehe wakakula pamoja, na hapo ndipo sasa Yesu alikula na hao wanafunzi wake pamoja na hata yule msaliti wake ambaye ni Juda Iskarioti, na ilikuwa siku ile ambayo ni ya Passover.
But ndani mwake ni kwamba Mungu anaandaa kitu kingine. Na wakati ule baada ya hiyo Last Supper, ni kwamba wakati ukawa umefika wa kushika Yesu na kumsulubisha. Hiyo kipindi kigumu katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo ikawa imefika. Na kile kilichofanyika, najua unaposoma 26, 27, tukaona ya kwamba Yesu akashikwa na wale maadui Mafarisayo na Masadukayo wakiwa wanaongozwa na ile msaliti ambaye ni Judas Iscariot, kwamba wakaenda wakamtukana, wakamfanyia madhara yote, wakamdhihaki. Na hata kile kipindi ambacho kilikuwa kigumu, tunashuhudia kwamba hata Petero ambaye alikuwa mandani wake, alikuwa the best friend to Jesus Christ, pia naye akamkana Yesu. Sasa ilikuwa kipindi kigumu sana katika maisha ya Mkristo wa ule wakati. Ilikuwa kipindi ambacho ni kigumu, ni kama vile ambavyo juzi kama kanisa la Kristo limeshuhudia kipindi kigumu sana wakati ambapo tumekuwa kwa corona. Ni kwamba kanisa lilipofungiwa, kwamba kanisa likawa na changamoto kubwa, kwa sababu there was no place kwamba watu wangekutana pamoja na waweze kuabudu Bwana. Sasa hapa ni kwamba ibidi watu wajifiche kila mahali. Na shukuru hata hivyo ni kwamba kuna wale ambao walikuwa wanajificha na wakisha kwamba wanaendelea kuendeleza ibada yao, ili ya kwamba kiroho chao ama kwamba their spiritual life isije ikakauka. Sasa tukawa na hiyo kipindi ambacho ni kigumu sana kwa wanafunzi wa Yesu Kristo ama wale ambao walikuwa wamemwamini Kristo Yesu. Na katika hiyo nafasi kwamba Yesu akasulubishwa, Yesu akateswa, akafanyiwa hayo yote. Na Biblia inasema kwamba ilipofika saa 6 mpaka saa 9 ulimwengu wote ukawa giza. Tunaposherekea Pasaka kama siku kama ya leo, ni kwamba Yesu akiwa msalabani, kwamba kisa yote ikashika ulimwengu, na ni kwamba tukawa na vituko ambavyo vilifanyika, ulimwengu ukatetemeka, kwamba miamba ikapasuka, ya kwamba wale makaburi yakapasuka, wale waliokuwa wamekufa wakafufuka, wakatoka, wakasimama. Sasa kilikuwa kipindi ambacho Mungu alithibitishia ulimwengu ya kwamba yeye ni Mungu, kwa kuhakikisha kwamba vitu ambavyo vilivyotendeka havikuwa vinatendeka katika uwezo wa mwanadamu, bali kwamba vilikuwa vitu ambavyo vinaonyesha uzito na ukuu wa Mungu. Pale pale kwamba ilipofika saa 9 Yesu akalia pale msalabani na akasema yote imeisha, kumaanisha kwamba mission yake hapa duniani akamaliza. Na tunaposema hivyo ni kwamba kwa nini nasema imeisha? Kwa sababu amekuja ili ya kwamba andae kasi ya Mungu, amekuja ili andae nafasi ya mwanadamu ambaye wewe na mimi ambaye tumepotea, tumeingia katika njia mpotovu, njia mbaya, njia ya dhambi, njia ya ulevi, njia ya mila na desturi, njia isiyomjua Bwana. Kwamba sasa akaona kwamba ametutengenezea njia, na hiyo njia sasa akasema njia imefunguka. Na vile vile akiwa hivyo ni kwamba wakati hiyo sauti ilipotoka, Biblia inasema kwamba pasia katika hekalu ikagawanyika mara mbili. Maana yake ni kwamba wewe mwanadamu ambao ulikuwa umetengwa na Mungu pamoja na mimi, ni kwamba hiyo pasia ikatupatia ruhusa ya kwamba kila mtu anaweza kuingia ama ku access mahali kwa Mungu, mahali patakatifu pa Mungu. Sasa yeye akawa ameondoa kile kisingiti, kile difference ambayo ni kwamba ilikuwa inazuia watu wasimuone Mungu, na ikawa sasa njia kwetu ya kwamba kila mmoja wetu anaweza kumwendea Bwana mahali popote ambapo uko. Huhitaji mtu fulani, hata ukiwa katika nyumba yako uko peke yako, taka kujulisha kwamba stay where you are, hapo hapo unaweza kuaccess Mungu, unaweza kumuuliza Mungu na Mungu akakujibu. Unaweza kuamini Bwana na ukaokoka, kwa sababu hiyo ndio mission kubwa ambayo Yesu alisema kwamba nimemaliza. Kumaliza mission yake ilikuwa ni kwamba ametengeneza njia ya wokovu, njia ambayo sasa inaruhusu mwanadamu aina yoyote, Yule ambaye ni mbaya, yule ambaye wa aina zote, yule ambaye alikuwa Myahudi, yule ambaye si Myahudi, wote sasa ni kwamba wamepata nafasi ya kumfikia Mungu. Mtazamaji wangu mahali popote ambapo uko, ninakusihi katika jina la Yesu ya kwamba Yesu kumaliza mishoni yake bila wewe kuokoka sio vizuri. Yesu kumaliza mishoni yake bila wewe kumtambua na kumjua na kumtumikia si vizuri, kwa sababu amemaliza ili wewe na mimi tuwe accommodated, tukubaliwe, tuingie katika jamii yake na tuitwe wana wa Mungu. Ndiposa Biblia inasema kwamba na wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. So anaposema ya kwamba na all is finished, nimemaliza, amekufungua, amekufungulia njia, amekufungulia mlango. Wewe mtu ambaye hukumjua Mungu, wewe mtu ambaye huna experience yote na Mungu, mlango umefunguliwa kwako ili ya kwamba ukaweze kumwamini huyu Yesu Kristo, naye aachilie uzima ndani mwako. Tukisonga mbele tutaona kwamba kazi haikukwamia pale. Watu wale ambao walikuwa wameinuka kiburi wakaendelea kutazama vile hali ilivyokuwa hivyo. Baadaye Yesu akachukuliwa akaenda akazikwa. Watu wale walikuwa maadui wakafikiri ya kwamba sasa hapo hapo sasa ni kwamba wamefaulu, kuona kwamba wamemsika, wamemaliza. Na hata wale wasaliti wakakuja wakaandika maaskari wakasema kwamba male wachunge kwa sababu Yesu alikuwa amesema atafufuka. Walikuwa wanasuia kile kipindi cha kufufuliwa. Lakini jina la Bwana shukuriwe. Mstari wa 28 anasema kwamba, mlango wa 28 anasema kwamba Yesu alipokuja, wakati ulipofika ni kwamba siku ya tatu ilipofika Yesu nguvu za Bwana, umeme ukatokea, kwamba ukakuza kila eneo, ukatingisa kila mahali, na ni kwamba ile kaburi ambayo ilikuwa Yesu ameweka na ile jiwe ambayo Yesu alikuwa ameweka ndani, kwamba ikapasua, na Yesu akatoka kaburini, na Yesu akafufuka, Yesu akatembea, akaanza kujitokeza na kutembea katika sehemu mbalimbali, akionekana na watu wa Mungu, akiwa wanafunzi wake mahali popote ambapo walikuwa. Sasa wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwamba mission ya Yesu alimaliza, na ni kwamba wale maadui walipofikiria ya kwamba sasa hawa wamemuweza, hawa sasa wamemaliza mission yao, walishangaa kuona ya kwamba ile tetemeko, ile lightning ambayo ni kwamba iliyoweza kujitokeza, ni kwamba haikuweza kuzuia mapenzi ya Mungu, haikuweza kuzuia Yesu kaburini, bali ni kwamba ilikuja ilipotokea pale pale, na ni kwamba nguvu za Mungu zikashuka na Yesu akafufuka. Na leo hii tunafurahia kwa sababu Yesu wetu hayuko kaburini, Yesu wetu alifufuka. Yesu wetu ni kwamba anatangazwa kila mahali. Yesu yuko hapa leo, Yesu yuko kila mahali. Ni kwamba tunamtangaza ya kwamba kifo hakimweza kumzuia, alifufuka. So siku ya leo ni kwamba watu wa Mungu wanaposherekea Pasaka ulimwengu wote, tunasherekea yule Yesu aliyefufuka, yule Yesu ambaye adui alifikiria kwamba amemuweza, lakini baada ya siku mbili, siku ya tatu ikianza, ni kwamba Yesu mwana wa Mungu akafufuliwa. Sasa mahali popote ambapo uko, ni kwamba itakuwa furaha kubwa Yesu kufufuliwa na kuja kuleta commission, akacommission watu wa Mungu ya kwamba sasa waendelee na ujumbe huu. Hii wapendwa wenzangu katika jina la Yesu, ni baraka kubwa kwetu kuona ya kwamba hatuamini mwanadamu, hatuamini mtaalamu fulani, hatuamini mtu mkubwa mahali fulani, bali tunaamini Yesu aliyepewa mamlaka, naamini Yesu aliyefufuliwa, naamini Yesu ambaye waliwekewa maaskari kulinda kaburi lake, lakini alishinda yale maaskari. Biblia inasema kwamba alianguka kule na wakawa nusu wavu. So kwamba hakuna chochote ambacho kimemzuia. Usiku wa leo tunapoendelea na kipindi hiki na kualika mpendwa kwa huyu Yesu Kristo. Yesu ni kwamba nguvu ambazo tumevuvua, huyu ndiye Yesu ambaye tunaongea juu yake, huyu ndiye Yesu ambaye tunahubiri, huyu ndiye Yesu ambaye tunakuambia nakupenda, huyu ndiye Yesu ambaye tunasema kwamba anahitajika atawale maisha yako, huyu ndiye Yesu ambaye tutamhubiri hata hali iwe namna gani. We shall preach Jesus Katika hali zote. Na tuseme kama Paulo akisema kwamba ni nini ambacho naweza kujitenga na upendo wa Mungu Baba? Hakuna chochote. Na kualika katika jina la Yesu, pokea huyu Yesu aliyefufuka na hata kufa tena. Na akiwa ndani mwetu, hata wewe mwenyewe ukilala hutakufa tena, utaishi milele na milele. Nataka tuombe pamoja na wewe. Unataka maisha ya milele, unataka uzima wa milele, basi Yesu ndiye njia, Yesu ndiye uzima. So mpokee Yesu mpendwa, mpokee Yesu, nafasi isikupite. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu Yesu ulisulubishwa na ukakufa na ukafufuka. Ulifufuka ili ya kwamba kazi yako iendelee. Nainua kila mtazamaji aliyerudi nyuma ya kwamba tumaini liko, kwamba wewe Yesu ni Bwana, unampenda. Mpendwa ambaye amefunjika moyo, ameokoka lakini hana nguvu ya kuendelea. Yesu, wewe ulifufuka ili sisi tuendelee. Yule ambaye bado hajafanya uamuzi, namuweka mikononi mwako. Yesu, ulifufuka ili ya kwamba yeye akaweze kukuona wewe na akaweze kufuata, kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi. Pokea sifa na utukufu. Tawala watu wako, gusa kila mpendwa mahali popote yuko, kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tunashukuru. Amen. Asante sana, Bwana awabariki tunapoendelea na kipindi hiki. Popote ambapo uko, penda kuwasiliana pamoja nasi, namba iko hapo kwa screen, nipigie simu, nitumie ujumbe, lolote ambalo ungependa tuwasiliane, tutawasiliana, tusaidiane katika njia hii ya uzima. Neno la kipindi chetu ni neno la uzima, na ungana pamoja nasi kuhakikisha kwamba kipindi kinaendelea, kwa sababu neno la Mungu likiachilia uzima ndani ya watu wa Bwana ni kwamba itakuwa baraka kwako na kwangu. God bless you. God bless you so much, so much, so much. Amen. Amen. Bye bye.